Waheshimiwa wabunge, mbunge aliyekuwa anachangia atatunziwa muda wake, atapata nafasi ya kuchangia siku ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu atahitimisha hoja yake. Waheshimiwa wabunge, nimekuja kwenu na taarifa ya Spika. Kwa mujibu wa kanuni yetu ya 39 fasili ya pili ya kanuni zetu za Bunge. Waheshimiwa Bunge, nasikitika kuwatangazia kifo cha Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdul Wakil, mbunge wa jimbo la Kwahani, kilichotokea leo tarehe 8 Aprili 2024 Zanzibar. Mheshimiwa Ahmed Abdul Wakil amefariki ghafla kwa shinikizo la damu. Mazishi ya marehemu yanatarajiwa kufanyika kesho tarehe 9 Aprili 2024 kijijini kwao Muyuni, Zanzibar. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni yetu ya 173 ya kanuni za kudumu za Bunge, Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni ya 173 ya kanuni zetu za kudumu za Bunge, kesho hakutakuwa na kikao cha Bunge ili kutoa fursa kwa waheshimiwa wabunge kushiriki msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu kesho hatutapata nafasi ya kurejea hapa, basi kabla hatujaahirisha shughuli zetu za Bunge kwa mujibu wa kanuni zetu, tusimame kwa ajili ya kumkumbuka mwenzetu na kumpa heshima yake. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Waheshimiwa wabunge, mkiwa mmesimama, kwa kuwa tulikuwa ndani ya wiki hii tunatarajia mwandamo wa mwezi mtukufu, na kwa kuwa kesho hatutapata nafasi ya kuonana na kufahamu mwongozo wa BAKWATA utakuwa na namna gani, na kwa sababu tunavyofahamu kwa kanuni zetu za Bunge hatuwezi kuahirisha Bunge bila kusema ni lini tutakutana, na kwa kuwa hatuna hakika nini kinaweza kutokea wakati gani ama mwandamo wa mwezi utakuwa lini, basi naahirisha shughuli za Bunge mpaka Jumatatu saa 3 kamili asubuhi.
Spika ametoa taarifa ya msiba na bunge litaahirishwa mpaka siku ya Jumatatu. Tumepata msiba wa mbunge Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdul Wakil.
Naam, huyu ni mbunge wa Kwahani kule visiwani Zanzibar. Ni tanzia na hapa katika ukumbi wa bunge. Utakuwa umeona hata spika wa bunge namna alipokuwa akitoa taarifa hiyo. Nasi hatuna la zaidi, ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumsamehe dhambi zake na aweze kuipokea roho yake. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Basi kufikia hapa tunakamilisha matangazo haya ya bunge kwa jioni ya leo. Mimi ni Flora Mwano, nimeshirikiana na mtangazaji